Mheshimiwa Zitto Kabwe aliyeongozana na mwenzie Dr. Kitila Mkumbo amesema hayupo tayari kuona chama chake kinapoteza mwelekeo, kwani ndiyo chama pekee kilichomkomaza kisiasa, na kuahidi kutumia njia mbadala ya kidemokrasia kuhakikisha tofauti yake na chama hicho inakwisha ili kukiimarisha chama hasa kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi, na kuonya mipasuko ndani ya chama yaweza ongeza mafanikio kwenye chama kingine, ambapo amewahakikishia Watanzania na wanachama wake kuwa hayo yataisha na Chadema itaendelea kutetea haki za wananchi na taifa kwa ujumla.
Kuna watu walitegemea leo ningetangaza kinachoitwa maamuzi magumu. Natambua kwamba wapo ambao wangependa kupata nafasi ya kutumia swala hili katika harakati zao za kudhoofisha mapambano ya demokrasia na uthabiti wa siasa za ushindani nchini kwetu. Napenda wanachama wa Chadema na wapenda demokrasia na siasa safi wote nchini watambue kwamba mimi bado ni mwanachama mwaminifu wa Chadema na nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Naomba nieleze pia, nitafuata taratibu zote za ndani ya chama katika kuhitimisha jambo hili. Mimi sitoki. Wanaotaka nitoke wanitoe wao.
Kwa upande wake, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Dr. Kitila Mkumbo amekiri kuandaa waraka huu akishirikiana na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha Bwana Samson Mwigamba, uliolenga kubadilisha uongozi wa juu wa chama hicho kidemokrasia, na kukiri kutaka kujiuzulu bila mafanikio, na kuongeza kuwa Mheshimiwa Zitto aliyetambulika ndani ya waraka huo kama mhusika mkuu hakuwa anajua chochote kuhusiana na waraka huo. Hata hivyo, Dr. Kitila amekataa kumtaja mhusika mwingine aliyetajwa kama M2, ambapo M1 alikuwa yeye na M3 akiwa Samson.
Posomwa nilikiri huo waraka ni sahihi na mimi nautambua, lakini tatu, nilishiriki kuuandaa, na nne, mimi ni miongoni mwa wanachama wa Chadema wanaoamini kwamba katika uchaguzi mkuu ujao katika chama chetu tuna haja ya kufanya mabadiliko katika uongozi wa juu wa chama. Katika mjadala ndani ya kamati kuu, maudhui ya waraka ule yalionekana kwa wajumbe wenzangu kwamba yalikuwa na mapungufu na yalikiuka misingi na kanuni zilizoainishwa katika katiba yetu. Kwa kuwa katika chama cha siasa hoja za watu wengi ndizo hupewa uzito, na wajumbe wengi waliona kwamba ule waraka ulikuwa unakiuka taratibu.
Nao baadhi ya wafuasi wa chama hicho wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo walioichukua viongozi wao na kuwa ni kitendo cha kizalendo na kukomaa kisiasa, ambapo wametoa wito kwa chama hicho kuepuka migongano ili kukikuza kwa maslahi ya taifa.
Huu mimi naunga mkono kwa sababu ni uamuzi wa kijasiri kabisa wa kujenga taifa na chama kwa ujumla. Kwa sababu kitendo cha mtu kuandamwa na tuhuma na kukiri kwa upande mwingine na kuonesha msimamo anaendelea kuwa na chama na anaonesha kwamba hata ukimega chama ni kitu kizuri sana, kwa sababu pengine angehama akaenda chama kingine, pengine chama kingemuonyoka, kwa sababu Zitto kama Zitto ana watu nyuma wanamfuata.
Naamini hata Watanzania wengi walikuwa wanaamini leo Zitto na Kitila wanasema tunaondoka, lakini kama wamesema kwamba wataendelea kubaki na mpaka pale wao wana watu wanaowahisi kwamba wanataka kuwatoa mpaka watakapowatoa wao, nafikiri ni uamuzi mzuri. Alafu unaonesha uzalendo kwamba mapambano wakati fulani yasifanyike nje ya kambi, yafanyike ndani ya kambi.
Kutoka Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.